Nyinyi mliniambia ninyoroshe mambo ya elimu. Elimu ndio hiyo, tumeajiri walimu, tumeleta capitation, hata wale watoto wenu wamekuja hapa. Pesa ya kuwasomesha ilitangulia last week kabla watoto hawajafika hapa. Neguo. Sasa mimi nataka niwaulize, elimu tumetengeneza, kilimo tumenyorosha, affordable housing inaendelea, masoko inaendelea, ile hostels inaendelea, SHA na UHC inaendelea. Mimi nataka niwaulize wale majamaa, ajenda yao ni gani? Hawana ajenda ya barabara, hawana ajenda ya shule, hawana ajenda ya matibabu, hawana ajenda ya affordable housing. Ati ajenda yao ni mambo tatu, na watakuja hapa mtawasikia. Watakuja hapa watasema Kasongo one term must go. Hiyo ni kitu inaweza kubadilisha maisha ya mwananchi? Hiyo ni ujinga ama si ujinga bwana? Ni upuzi ama si upuzi? Nimeambia hawa jamaa, kama kwa kweli mnajifanya ati nyinyi ni viongozi, tafuteni sera ama namna gani? Mimi nawauliza watu wa Nyeri, mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, huku Nyeri mtu anachaguliwa kuwa kiongozi kwa sababu ya sura yake, kwa sababu ya vitimbi, ati kwa sababu ako na ndevu ama kwa hairstyle? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama namna gani? Nauliza tena Nyeri, mtu anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Kwa vitimbi ama kwa kazi? Kwa propaganda ama kwa kazi? Mi nataka niwaulize, kama mtu hana sera, hana ajenda, hana mpango, hana maono, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Tunaelewana? Wale majamaa mi nashindana na wao, ajenda hawana, mpango hawana, plan hawana, maono, hata akili. Sasa sijui kama tunaelewana, tuko pamoja, tunaelewana? So mimi nataka niseme watu wa Nyeri, mimi nimefurahi kufika hapa. Na sikizeni my friends, unajua kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one time nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha, watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja watu wa Nyeri. Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Na mimi naelewa, si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara, mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu? Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Waache mchezo nani? Wacheni mchezo. Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Wache mchezo nani? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania. Tunaelewana kabisa. Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, oh, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, oh, sijui nini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma? Si tukajenga urafiki, na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja? Hapana, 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 ikae namna hiyo, ikae namna hiyo. Tuko pamoja? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee?